Lazima nikiri Feisal Salum ni mchezaji mzuri, hakuna mshabiki yote ambaye hataki kumuona katika timu yake, lakini kimsingi najua Feisal Salum ana mkataba na klabu yake ya Azam Football Club. Kwa hiyo kuna tetesi kipindi cha usajili lazima ziwepo, lakini kimsingi mimi nakiri kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa Azam Football Club, na sisi Simba tuna wachezaji wetu ambao tunaendelea kuwapa support. Jambo lolote litakalokuwa tofauti, mimi naamini kwamba watu wa Simba tutalisikia kupitia kwa msemaji wetu pamoja na management ya Simba.
Endapo kama uongozi utakuwa na ombi la kuambia kwamba mchangie kwa ajili ya usajili wa huyu mchezaji, mko radhi kuchanga?
Simba hatujafikia hatua ya kuchanga pesa. Simba tuna mwekezaji wetu Mohamed Dewji almaarufu Mo, ni mtu ambaye anajiweza, kwamba hatujafikia hatua kuchanga. Kuna namna ambavyo tunachanga kupata wachezaji. Simba ni klabu kubwa, Simba ina wadhamini wake, Simba ina mipango yake, Simba ina utaratibu wake. Kwa hiyo swala la usajili Simba mimi naamini kwamba linajiweza. Hatuwezi kufikia hatua klabu kubwa kama Simba kupitisha makapu ya kuona namna ambavyo tunachangia kuweza kupata usajili. Hiyo Simba imeshapita. Simba ya Mo brother haina sababu ya kuchangia. Mimi naamini wao management watakaa pamoja na technical bench watakubaliana nani atoke aingie. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kusupport tu katika hilo.
Lakini mko tayari kumpokea? Itakumbuka kwamba Feisal aliwahi kuhudumu kwenye klabu ya Yanga ambayo ndio wapinzani wenu.
Sio Feisal Salum, mchezaji yoyote ambaye atakayesajiliwa na Simba Sports tuko tayari kumpokea. Sio Feisal Salum, mchezaji yoyote atakayesajiliwa na Simba Sports tuko tayari kumpokea.